Shalom. Nataka nizungumze kidogo kuhusiana na kwamba haki ya kuolewa au haki ya kuwa na ndoa nzuri au haki ya hivyo kuolewa, kuwa na ndoa nzuri. Nianze kwa kusema kwamba kuna maneno mengi ambayo yanatumika katika jamii tunamoishi, lakini maneno haya kwa kujua au kwa kutokujua, moja kwa moja au kwa njia nyingine, lakini yanaathiri maisha yetu na namna tunavyoamini na namna tutakavyoishi. Maneno kama haiwezekani, hiyo ni ngumu, hiyo ni complicated sana, hautaweza, haiwezekani kwa sasa na mengineyo ni maarufu sana katika maisha yetu kwa namna kwamba yanatokea kwa namna moja ama nyingine. Lakini maneno hayo, ukweli ni kwamba ni maoni ya watu, ni maoni hayo, ni maoni ya mtu. Hivyo ndivyo jinsi anavyoona yeye kwamba jambo fulani haliwezekani au limepita muda au ni complicated. Ni maoni. Kimsingi maoni haya yanatokana na mtu kutokujua jambo fulani, jinsi ya kufanya jambo fulani. Mtu akiwa hajui jinsi ya kufanya jambo fulani, anaishia kusema haiwezekani, hiyo ni ngumu, ni complicated sana, kwa sababu hajui jinsi ya kufanya, nini cha kufanya. Kwa mfano, kama hujui jinsi ya kupika baga, unaweza ukaishia kusema haiwezekani kupika baga, huwezi kupika baga, au ukasema ni kazi ngumu sana kupika baga au kupika keki. Lakini kwa yule anayejua, anaona ni kazi rahisi tu, wala haichukui, haina mambo mengi, kwa sababu anajua. Kwa hiyo maoni ya kwamba haiwezekani na mambo kama hayo yanatokana na ujinga, kutokujua jambo fulani, unaishia kuconclude kwamba haiwezekani. Okay? Lakini nataka tuangalie kwa swala hili la kuwa na ndoa, nini ambacho Mungu anasema, nini Biblia inasema na nini inafundisha. Kwa tutaangalia vithibitisho kwamba unastahili kuwa na ndoa nzuri. Okay, kwa nini tujifunze mambo haya? Cha kwanza ni kwamba huwezi kuishi maisha zaidi ya vile unavyoamini kwamba unastahili. Huwezi ukaishi zaidi ya vile unavyoamini kwamba unastahili. Kama unahisi unastahili kiwango fulani cha maisha, haiwezekani ukaishi zaidi ya vile unavyostahili. Kwa namna moja ama nyingine utapoteza yale yote yaliyozidi na utabaki pale pale unapohisi kwamba unastahili kuishi hivyo. Kwa maana nyingine, hata kama upo chini ya kile kiwango, bado kuna namna utapambana na utasaidika na namna gani, lakini utafikia namna ile ambayo unahisi unastahili. Hivyo ndivyo ulimwengu unavyoenda. Lakini kitu cha pili ni kwamba haiwezekani kutokuamini. Okay, cha kwanza nimesema utaishi kulingana na unavyoamini kwamba unastahili. Lakini cha pili ni kwamba haiwezekani kutokuamini. Mwingine anasema mimi siamini chochote, kizuri wala kibaya. Ukweli ni kwamba haiwezekani kutokuamini. Kwa Kiingereza tunasema not to believe on anything is to believe on nothing. So you still believe. You don't believe in anything, but you still believe in nothing. Okay? Lakini kitu kingine cha tatu ni kwamba imani huja kwa kusikia. Biblia inathibitisha hilo katika Warumi 10 mstari wa 17 kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Okay? Kwa hiyo imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Paulo alikuwa anazungumzia imani ya kumwamini Kristo kwamba inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Na hivyo ndivyo inavyokuja imani yoyote ile. Hata imani ya kwamba unastahili maisha fulani pia inakuja kwa kusikia neno fulani, kusikia maneno fulani, maoni fulani ya watu au ya kwako mwenyewe. Ukajishauri, ukajisikiliza. Imani itajengeka hivyo na imani hiyo itaamua jinsi gani utaishi. Okay? Ndio maana Yesu mara zote alikuwa akisema imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu huyu mtu kuna kitu alikuwa anaamini ambacho kilimfanya awe mgonjwa, lakini sasa aliposikia habari za Yesu amebadilisha namna ya kuamini, na ndio maana Yesu anamwambia sasa imani yako ya sasa, kwa sababu kama ni imani yake ya siku zote angekuwa amepona zamani.
Lakini imani yake ya sasa imemponya, kwa maana kwamba kuna kitu kingine amesikia sasa ambacho kimemtoa hapo alipokuwa na ameponywa, kwa sababu amesikia habari za Yesu kwamba anaweza kuponya. Okay? Yeah. Kuamini, namba 4, imani ni muhimu kiasi kwamba Yesu anasema hivi katika Marko 4 mstari wa 24 na katika Luka 8 mstari wa 18, anasema angalieni msikialo, kwa sababu lile unalosikia ndilo litakalojenga imani, na imani itaamua uishije, itaamua vipi unastahili. Amen. Angalieni msikialo. Katika Luka anasema angalieni jinsi msikiavyo, angalieni jinsi msikiavyo, kwa maana kuna namna ya usikilizaji. Unaweza kuwa umesikiliza kwa style fulani na kile kitu kisilete matokeo, lakini kuna namna ya usikilizaji ambao unasababisha imani ndani yako. Tutaenda kuangalia kwa makini mambo haya. Okay? Kwa hiyo angalieni msikialo, unasikia nini? Nani anaongea? Anaongea kitu gani? Je, ni maoni yake au ndivyo anavyosema Mungu? Sawa, angalieni msikialo. Lakini angalieni msikiavyo. Ni kwa jinsi gani unasikia? Je, unasikiliza kwa makini au unasikiliza don't care? Je, unasikiliza mara ngapi? Ni mara ngapi unasikia hayo maoni? Basi yanaamua jinsi gani utakavyoamini kwamba unastahili. Na vile unavyoamini kwamba unastahili ita determine the way you live, ita determine maisha yako yaweje. Okay? Wakati mwingi mapito au experience tulizowahi kuzipitia zinaongea pia na kutujengea imani ya kustahili au kutokustahili vitu fulani. Mapito uliwahi kuyapitia, kama uliwahi kufeli mtihani, ukafeli tena, ukafeli tena, ukafeli tena, inakujengea imani kwamba mimi siwezi kufaulu. Mapito tu yanaongea na yenyewe. Okay? Yakisha kujengea unaanza kujipanga class fulani kwamba mimi ninastahili kiwango fulani cha maisha, mimi ninastahili vitu fulani, mimi nitaishi hivi, kwa sababu ya mapito uliyoyapita yamekuthibitishia au yameongea. Kwa hiyo kwa sababu yameongea mara nyingi, basi umeanza kuiamini. Kwa kuamini huko pia kunaamua uishije. Okay? Na kitu kingine ni kwamba yale anayeongea, yani mtu anapoongea anaongea kwa kiasi kile anachokufahamu. Okay? Anaongea kwa kiasi kile anachokufahamu. Kwa wengine jinsi anavyokuona, pengine jinsi anavyowafahamu kwenu, au anavyowafahamu wa Tanzania au kabila lenu. Kwa hiyo ndo anaanza kuongea. Sasa kwa kutokuzingatia hayo, unaanza kumsikiliza. Na kumsikiliza kuna kujengea imani ya mtazamo wake. Sawa? Kwa mtazamo wake unakuta unaamua maisha yako, kwa sababu ndivyo anavyoongea, ndivyo anavyokuona, ndivyo anavyokusikia. Na yule anayeongea ana kitu kinachomsukuma kuongea hivyo. Pengine ndio hivyo jinsi anavyokufahamu, au ana roho nyingine imetumwa ili kuja kuongea. Katika wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema watu wataacha imani kwa kusikiliza roho zidanganyazo. Sasa roho haziji kuongea, kuna watu wanakuja kuongea, lakini hao watu wana roho ndani yao ambayo hiyo roho inaongea ili watoe watu kwenye imani. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuwa mtu wa kawaida, anaweza kuwa rafiki yako, ndugu yako wa karibu, na mtu mtangazaji wa redio, wa TV, anaongea vitu fulani, lakini kumbe nyuma yake kuna roho ambayo ina malengo fulani. Kwa hiyo Paulo anawaonya watu katika Timotheo wa kwanza 4 kwamba mkiendelea kuzisikiza hizo roho ambao ni watu wanaongea, lakini ndani yao kuna hizo roho, mtaacha imani. Kwa hiyo zile roho zilitumwa kuongea, kuwaachisha watu imani kwamba wasiamini kitu fulani na waamini kitu fulani. Kwa mtu yeyote yule anaweza kawa na roho ndani yake ambayo inajenga imani kwako unapoanza kuisikiliza kwamba sistahili hivi na stahili hivi, sistahili hivi na stahili hivi, sistahili hivi na stahili hivi. Na utakachoamini kwamba unastahili ndicho kitaamua jinsi gani utaishi. Point nyingine ni kwamba hakuna anayemfahamu ile product zaidi ya manufacturer. Okay? Yule mtengenezaji wa bidhaa ndio anaifahamu vizuri hiyo bidhaa kuliko mtu yeyote yule. Sawa? Sasa Mungu ndiye aliyekuumba wewe, kwa hiyo ndiyo anayekufahamu vizuri sana kuliko mtu yeyote yule. Okay? Okay, manufacturer is the only source of true and pure information. Kwa mtengenezaji wa kile kitu ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kuwa na uhakika wa kupata taarifa za kweli na ambazo hazijachanganyikana na taarifa nyingine ya uongo wowote. Okay? So, Mungu aliyekuumba wewe ndio ana taarifa za kweli, sawa, ambazo hazijachanganyikana na uongo wowote.
Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa tujenge imani ya kustahili kutegemea na yeye aliyeniumba anasemaje. Sawa? Kwa leo tutataka niangalie kwa kesi ya kuwa na ndoa kwamba yeye muumba anasemaje. Sawa? Na huyo ndio tunatakiwa tu focus kumsikiliza huyo anavyosema huyo, kwa sababu yeye ndio chanzo cha habari za kweli na ambazo hazina taka yoyote. Okay? Yes, yeye ndio chanzo cha habari za kweli ambazo hazina taka yoyote. Okay? Yes, kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu ya kuzingatia kabla sijaendelea mbele.